Na mtazamaji, muungano wa Kenya Kwanza pia umeweza kuendelea kusaka kura na kuwarai wakazi wa kaunti ya Kiambu kumuunga mkono Naibu Rais William Ruto katika safari ya kuingia Ikulu. Viongozi hao wamefanya mikutano ya kisiasa katika eneo la Uthiru, Kabete baada ya kuhudhuria ibada kanisani. Nimrod Taabu anaarifu zaidi.
Kikosi cha Kenya Kwanza kikiongozwa na Naibu Rais William Ruto kilianza siku kwa kushiriki ibada katika kanisa la Kianglikana la Mother Church mtaani Uthiru. Mbali na chakula cha kiroho, masuala ya siasa na maendeleo pia yalipewa kipaumbele.
Ukumbuke kwa hiyo kazi yenye umesema utafanya ukikalia kiti, haka kabarabara kahapo, sisi tutakuambia utuwekee lami.
Saa zingine utanisamehe nikikuja kanisani, hii ndio jeshi yangu Mungu amenipatia hata mimi. Wengine wako na fuliza, wengine nini, lakini ndio hivyo. Ndio tutatumia kushinda hii uchaguzi.
Masuala ya kifedha na elimu pia yalijadiliwa na viongozi wa Kenya Kwanza.
Kwa sababu tumesikia wengine wakituambia kwamba tukikopa pesa tunatumia tu pesa za wengine, alafu tutajenga mabarabara na mambo itakwisha. My friend, tusidanganyane.
Nihakikishe gavana amefanya kazi.
Baada ya ibada ya kanisani, viongozi hao walifululiza katika mitaa kadhaa huko Kabete. Naibu Rais akiwarai wakazi wa Uthiru kuhakikisha kuwa Kenya Kwanza inaunda serikali ijayo.
Na tuweke mpango ambayo itasaidia kila mwananchi. Badala ya kulipa rent shilingi 8,000 ama 10,000, wewe ulipe mortgage ya shilingi 8,000 ama 10,000. Baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yako, unaishi hapo na inakuwa ni mali yako.
Tumekubaliana na polisi, tukiwatengenezea mshahara, wakipatana na wewe usiku wakuweke kwa gari, wasikupeleke polisi, wakupeleke mpaka kwako nyumbani, wahakikishe umefika.
Viongozi hao wanasisitiza kuwa gharama ya maisha imemlemaza mwananchi wa kawaida.
Bei ya sukari ni namna gani? Ni ngapi? Ni ngapi? Na mafuta? Mafuta hata nisiseme. Kwa hivyo ugali haionekani, maziwa haionekani. Mimi nakwambia na Mluya kama mimi na Bushuma.
Aidha, Kenya Kwanza imesema kuwa itashughulikia masuala ya wachuuzi kwa kujenga soko na kuimarisha biashara zao.
Na hakuna njia ingine ya kuondoa ama kupunguza gharama ya maisha. Ni tuwasaidie wakulima wetu, watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike hapa kwa bei nafuu, ili kila hasla aweze kusimamia na kulisha familia yake.
Kuanzia kesho, wanasiasa hawa wanaelekea kaskazini mwa Kenya kusaka kura, mbali na kuandaa mikutano ya kiuchumi na wananchi.
Wacha nione watu wa William Ruto.
Nimrod Taabu, Runinga Citizen.